It is with a heavy heart that today we announce the sudden demise of Joel Kimanzi Munuve, who was the area MCA of Kariobangi North. Munuve has today succumbed to a sudden death that has not yet been confirmed by the office of what is the cause of death. We are here at Kariobangi just to get the views of the people of Kariobangi and to understand what is going on within Kariobangi. Is it the end of Kariobangi political nature or what is it? Tumeungana na mmoja wa mkaaji wa Kariobangi ili kutueleza tu ni vipi ama anahisi vipi kuhusu habari ambayo wamepata. Unaitwa nani na unaishi wapi?
Mi naitwa Lileki Junior. Manze, mi kama familia ya Team Dollar, manze hata mi nimekuwa sijui hata ni explain nini manze. Imetuuma sana. Jamaa yetu hajakuwa mgonjwa hivyo. Yaani ni kitu hatuwezi explain yani, eh?
Kwanza hii news leo imetushtua sana na ni kama kuna dark cloud imehang hapa Bangu, naona wase wengi wamejawa na sadness. Imekuwa so sudden. Na kiongozi ni mtu anapendwa na watu, ni mtu wa watu, alikuwa anakaa na sisi huku. So definitely tumelose mtu wa maana sana kwa community.
Kwa majina ni Festus Gaddafi na nasoma Ruaraka.
Festus, Munuve amekuimpact aje katika shule yako ya masomo?
Alikuwa anatusaidia basari, alikuwa anaita wazazi wanapatia basari huko juu kwa ofisi yake, anasaidia watu na chakula, alikuwa mfine.
We are at yet in Kariobangi North, whereby the people of Kariobangi are grieving the sudden death of Joel Munuve, area MCA of Kariobangi North. The people of Kariobangi have said that Joel has left a big gap that no one is able to fill. Through the speeches from the kids, to the mothers, to the youths, and also to the people that are just around. The brother to the area MCA has spoken to the people, enhancing them that they should stand with unity amongst themselves at this very moment. They should love each other and also continue to show the love that they have shown to Joel Munuve over the years. From Bangu Radio, I'm Berry Lomondi.